Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Tuko pamoja. Niwaahidi tu kwamba kwa sababu ya masuala ya ufundi, timu zote natangaza hapa mbele yenu zitakuwa chini ya kocha Mwinyi Zahera. Ni lazima kama timu tuwe na filosofia ya klabu yetu. Kwa hiyo mwalimu wa timu za vijana, mwalimu wa Yanga Princess, lazima filosofia ya mwalimu Zahera ndio ifuate kwenye makundi yote matatu. Binafsi ni mwalimu, lakini sasa hivi ni mwenyekiti. Niwaahidi mbele yenu, ukiniita tu mwalimu kocha ni sawa tu, itakuwa ni zaidi, sina tatizo. Na waahidi mbele yenu yote yale ambayo mmedhamiria kama wanayanga, niwaombe tu swala la umoja kwenye mambo ambayo niliahidi mbele ya uongozi. La kwanza ilikuwa ni kuleta mshikamano na kupeleka timu jirani na wananchi. La pili ilikuwa ni masuala ya kubadilisha mfumo wa usimamizi na uendeshaji wa klabu. Na waahidi mbele yenu na kwa niaba ya wenzangu, ikiwezekana ndani ya mwaka mmoja au chini ya hapo, twende kwenye mfumo ambao wanachama waliupitisha. Lakini la tatu muhimu, tutataka tusaidie miradi ambayo ipo pale klabuni. Moja ni ujenzi wa uwanja, la pili ukarabati wa jengo na miradi mipya. Na nafurahi kwamba Igangula hapa amesema yuko tayari kutoa ushirikiano. Niliona wakati wa kampeni randama yake, mipango yake. Kwa hiyo nawaahidi mbele yenu nitashirikiana naye na tuhakikishe kwamba atakuwa ni sehemu ya uongozi wetu. Katika kuleta umoja huo nilikuwa naongea hapa na Dr. Tiboroha, ametumia message ningeweza kuisoma hapa, lakini nishaongea naye hata kabla. Anasema yeye atatengea milioni 1 kwa ajili ya shughuli hiyo ya kusaidia club, na bahati mbaya ametoka Arusha amechelewa, amebidi amechelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo yeye tuko pamoja, na mimi niseme kwenye hili la umoja hatuwezi kwenda mbele bila kupata msaada. Kwa hiyo ukiacha Igangula ambaye amekuja, ukiacha Tiboroha ambaye amepata udhuru, wale wengine wote, makundi yote yatoke msituni, tuwe kitu kimoja. Hakuna sababu, na mimi nawaahidi mbele yenu tutakuwa pamoja na wadau wote bila kujali jambo jingine. La mwisho, masuala mawili, masuala ya utawala bora. Naahidi mbele yenu tutasimamia kwa njia zote. Ni eneo muhimu ambalo watu wakipata imani, Yanga ni kubwa, Yanga na watu wengi. Shida kubwa ilikuwa ni masuala ya kutokuwa na uwazi kwenye mapato na matumizi. Mimi naahidi mbele yenu, na nilisema wakati wa kampeni, maeneo ya manunuzi tutakuwa wakali sana, maeneo ya ukaguzi wa ndani tutakuwa wakali sana, na nikasema maeneo ya ukaguzi wa nje tutakuwa wakali. Tuko tayari kama kamati kutumia gharama nyingi kuwa na wakaguzi wa ndani wanaoheshimika kimataifa, tuwe na wakaguzi wa nje wanaoheshimika kimataifa, na tutatoa ripoti wazi kwenye vyombo vya habari mapato na matumizi ya klabu kama vile ambavyo tumeona kwenye taasisi nyingine. La mwisho ni masuala ya kutengeneza timu ambayo ni imara. Yanga huwa ni Yanga imara. Huo ndio mara nyingi ulikuwa ni usemi wetu. Kwa hiyo nawaahidi mbele yenu, tukipata ushirikiano huu ambao mnao na mwalimu ambaye tunaye na benchi la ufundi, na waahidi kwa nguvu zenu na mchango wenu tutatengeneza timu imara ndani ya wiki 2-3 zijazo kwa kushirikiana na wenzetu ambao wapo, kamati ya hamasa, viongozi waliotangulia, benchi la ufundi na wadau wote tunawakaribisha. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa kuja, na kama nilivyosema mwenyekiti kamati ya hamasa, tarehe 15 tujiandae, ile siku iwe siku ya mwisho, na ile pia wiki la wananchi, na waahidi tutafanya kazi kwa pamoja na tutashirikisha wadau wote. Nafurahi kuona wachezaji wa zamani hapa. Niliahidi wakati wa kampeni, hawa watafanya kazi kubwa, watakuwa ni sehemu ya uongozi wetu kwenye kazi kama kuhamasisha kuwa na wanachama wapya, kazi ya kujaribu kufanya scouting ya wachezaji na kugundua vipaji. Baada ya kusema hayo tena niseme nawashukuruni sana, tuko pamoja, tutatoa ushirikiano kwa yeyote yule. Kama kuna jambo lolote msite kutuambia. Simu yangu nataka nitangaze hapa ni 0754 84 9970 au 0784 84 9970. Andika ujumbe, sitofanyia kazi. Na la mwisho ni yale makundi ya WhatsApp. Wakati wa kampeni imeingizwa makundi yote ya WhatsApp ya Yanga, ni mengi, na hata moja nawaahidi mbele yenu sitajiondoa. Sitajiondoa kwa sababu yanasaidia sana kujua watu wana maoni gani, hata kama hayakufurahishi, lakini ni maoni ambayo ni lazima uyaheshimu. Igangula hapa akasema wachache wafanye nini? Wasikilizwe. Kwa hiyo nawaahidi na nitawashirikisha na wenzangu yale makundi yote ya Yanga ya WhatsApp, kila mmoja kwenye kamati ya utendaji awemo, ili tupate kinachosemwa, kinachoshauriwa, tuwe kitu kimoja. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana, asanteni sana.
E bwana mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania saye!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr Beneficial atakuwepo,
Atakuwepo. Huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje? Kwa mfano, ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha.
Unakosaje kwa mfano?
Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.